Umemsikia Mariam kasema I love you.
Wewe anavyohangaika juu ya huyo Omari.
Mambo bado mpaka niimbiwe ule wimbo na sauti nzuri ndo nitasema.
Habari ndio hiyo.
Asa kumbe nini?
Hebu wimbo gani unaotaka? Hebu niambie basi mimi.
Wowote mzuri tu ambao utanigusa, utanisuuza nafsi yangu Bi Mariam.
Au unataka Zubeda?
Ule siku ile pale kwenye shule alimba wimbo gani ule ukakuingia kweli kweli?
Hivi alimba wimbo gani? Sio wa The Kilimanjaro Band, sio alimba wimbo gani?
Mwenzangu alimba.
Sikumbuki.
Ah, ila
Nimekwisha zoea.
Nadhani aliimba huo.
Kama hicho au sio hicho?
Tayari machozi yashaanza kumtoka kule.
Saja niimbia mimi huwa wa kuwaambia wale vizabizabi nataka yani
Ah, kweli. Ni raha ya moyo wangu mimi kupendwa na wewe, zako bashasha mwenzangu sizioni kwenginewe.
ndio.
Ah, na kila kilicho changu ni radhi ukichukue, kasoro ya roho yangu, kasoro ya roho yangu, kasoro ya roho yangu ni Mola ndiye mwenyewe.
Mashallah. Jamani, andaeni vikao vya sendo. Mashallah.
Raha naona raha, raha naona raha,
Wewe. Jamani, naacha
Jamani.
moyo wangu mimi kupendwa na wewe,
kazi.
Omari natosha, watu watakuacha kazi.
oh mpenzi wangu mimi kupendwa na wewe.
Mimi naondoka na Omari. Naondoka na Omari.
I love you so much, Mariam.
Njoo Rita ukae, naacha kazi.
Kwa hiyo na kiti hicho utakaoachie.
Sitaki tena. Yaani wewe mimi nikikaa nyumbani wewe Omari unaniimbia tu.
Unashiba hata kama chakula hamna.
Wewe unaimba tu, mimi kazi sitaki, sitaki nini?
Anashiba.
Usipooga wewe, yani akiimba unatakata.
Aka. Mi burudani.
Tutakuwa tuli sasa na tusaidiane maisha.
Umeona mambo hayo.
Tihani.
Sasa msikilizaji, tukwambie tu kwamba ile siku ya kile kilele cha ile kampeni yetu ya kumuongezea thamani mama lishe katika msimu wa pili, tulikuwa na wengi ambao waliweka nguvu zao na mambo yakafana na yakapendeza.
Ndio. Ndio.
Wengine umepata kuwasikia Ijumaa ile, walisikia mikono mikali kutoka kwake DJ Mtasha, namna ambavyo anafanya vitu vyake akiwa kwenye shughuli zake.
Ndio.
Sasa miongoni mwa tuliokuwa nao, huu ni ufalme wenye ufalme wake, ufalme uliotukuka wenye baraka zake, wenye raha zake. King Kiroboto mwenye matarumbeta yake, na yuko na timu yake hapa kama ambavyo umemsikia Omar Sosha. Ana vitu vingi. Kama wewe pia unajua kuna wale wanawake wengine wanaistizai. Mwanamke anapendwa na mwanaume anaanza kumletea oh sijui nini, anajifanya kumbe hamtaki, kumbe anamtaka. Sasa Omar anakuambia alazimishi kupendwa. Upo?
Ndio.
Kupendwa yeye alazimishi. Kama umpendi mwambie umpendi, sio unamletea istizai. Mara nikupigia simu upokei, mara ikifika na akipiga simu ya kwanza ya pili ya tatu unajifanya unapokea, tioni nilikuwa mbali na simu kubwa itiza.
potezeana muda.
Itiza hizo hazitaki.
Hana muda.
Kwa kweli sitaki hayo mambo kabisa.
Habari ndio hiyo. Jamani, karibuni uwanja wenu. Karibuni.
Asante sana.
Tena afu leo King Kiroboto naye pia ana jambo lake. Ana wimbo hapa tutausikia hapa hapa kwa Mamamia.
Kazi zenu huwa mnazifanyaje? Maana hapa kuna Kiroboto, kuna matarumbeta yake, alafu kuna Omari hapa, bwana Omari. Nakuaje?
Kama mlivyoona siku ile ndio utaratibu jinsi ulivyo. Unajua tarumbeta kama tarumbeta ni mambo ya pwani fulani hivi, lakini kule mbele itakapoenda kuna kuwa na mchanganyiko wa flavor tofauti. Unajua Waswahili sisi tuna mambo mengi. Mswahili anapenda acheze kidogo aburudike chini chini, lakini baadaye aanze kuamsha popo. Kwa hiyo ndo kama vile unavyoona tunaanza chini tunapiga kama miduara si miduara, lakini Omari pia anaimba. Mbele kule kuna mabadiliko, anakuja Tamimu, tunapiga kama singeli si singeli, hivyo mchanganyiko wa flavor tofauti tofauti.
Mradi watu wafurahi.
Yes.
Na ni kitu gani ambacho kimekupa umaarufu sana Kiroboto kuliko wengine? Maana tunaamini wenye tarumbeta wako wengi, na wamekuwa wakifanya hivyo kwenye shughuli mbalimbali.
Yes.
Kwa nini King Kiroboto kawa maarufu mpaka kapewa na ufalme King Kiroboto?
Yani flavor zangu hazifananishwi na mtu.
Unaona flavor gani?
Siku ile simeona pale paka mheshimiwa akanyanyuka. Mheshimiwa akanyanyuka pale
Anamzungumzia mgeni wetu rasmi, Meya Kumbi la Moto.
na akatoa mlungula wa kutosha tu, umeona. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo hicho ndio kimechonipa mimi maarufu, na kingine kwamba nabuni vitu tofauti tofauti. Sipendagi kufanana na watu. Ndio maana vitu vinanipa maarufu kama hivyo.
Ni kweli aina ya kazi ambayo mnafanya matarumbeta huwa yanaleta pia fujo kwenye shughuli nyingine?
Sasa kama unavyoona kwamba wasanii wako wengi wa matarumbeta. Mimi nina misimamo yangu na nina ufanisi wa kufanya kazi zangu ninavyozifanya, lakini kuna wengine ndio hivyo, changamkeni changamkeni nyingi, lakini sisi tunaenda kwa utaratibu. Tukisikia hapa harusi tunaenda kiharusi, tukisikia bwana hapa sijui kuna kusutwa mtu tunaenda kisutwa, tukiona huku sijui show ambapo kwenye Live performance kwenye stage tunaenda kivingine.
Umeshangaa Rita?
Kwa hiyo kuna matarumbeta mengine hizo principle hawana. Wao kila kazi kazi tu. Hawajui hapa tupo ukumbini kwenye harusi ya watu, hawajui hapa tuko sehemu gani.
Hapa kuna kiongozi wetu kumbi la moto, watu hawaelewi.
Wao wanaburuza tu, wanaburuza tu. Ndio vitu kama hivyo vinatokea hapa Fujo. Lakini
Kwa kuna aina ya upigaji kutokana na aina ya shughuli.
na yes, iko hivyo.
Okay. Maana mimi mgeni pia kwenye mambo haya.
Hata misibani tunaenda sisi.
Eh?
Yeah. Na kuna yani
Msiba wa Mariam tutawaita.
Mariam nani?
Jamani. Yusa.
Mariam nani nauliza?
Kwani kila nafsi itaonja mauti?
Ah, basi tutaanza na wa kwako. Ushindwe na ulegee. Tengua kauli.
We shida ipo we. Natengua, ngoja mtumishi nije nitengue.
Njoo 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 kemee, njoo kemee roho ya mauti. Njoo.
Mtumishi.
Mama yangu.
Angalia ninapombananisha Jimmy.
Nyimbo mnaogopa jambo la lazima hilo.
Jamani, kila
Jamani,
Kemea.
nafsi itaonja mauti.
natengua hii kauli kwana kwenye msimu wa hatari, yani moto sio kwa moto ule.
Hata kama ukisikia bwana Kiroboto wanapiga sijui ukumbi fulani, wewe njoo, kwa sababu kuna mabadiliko ya kutosha sana.
Ndio, sasa hata sijui mmebuni vipi?
Yani kuna mabadiliko ya kutosha sana.
Yani sio imekuwaje kuwaje.
Umeona kama yes, unaona kama sisi tunaanzia Jumanne mamangu.
Ukija unapata starehe kweli kweli.
Kupiga Jumanne.
We.
Leo hii sisi tunasema tuna show.
Sasa.
Leo wenyewe wako Kigamboni leo.
Hebu fafanua
No last.
Habari ya nani?
Yani leo kama leo tupo Kigamboni pale kunaitwa Nolasco, Grand Nolasco, mji mwema.
vizuri, tupe hiyo habari.
Tunaliamsha kuanzia saa 3 mpaka asubuhi. Kesho siku ya Jumatano tuko pale Gwambina TTC Chang'ombe Sigara, usiku wa Uswazi Vibe Konki. King Kiroboto niko pale na MC Balaa. Alhamisi tuko Manzese Baa Mpya Friends Corner pale tunakiamsha mpaka asubuhi. Ijumaa tuko Temeke Mtoni kwa Azizi Ali Kombola ba mpaka asubuhi. Jumamosi tupo Kigamboni, wanapeta mji mwema nani Kigamboni na Kibada Mikwambe huko. Ehe, tunakiamsha. Jumapili Morogoro moja.
Hatari.
Hatupoi hatuboi.
Kabisa.
Hatari.
Kwa vitendo.
Hatuna mbaya mbaya.
Toto laki Afrika, tena mbongo mwenzangu,
OG kabisa.
Wewe
mbongo mwenye na sifa, alojaliwa na Mungu, sifa moja alompa ana majivuno kwangu mie.
anabana kwangu mie.
Wacha.
Nitakacho ananipa, chaguo langu mwenyewe mi.
Yaani wenyewe unachagua Maryam Kitosi anakuambia chagua.
Hivyo kidogo tunatosha.
Tamu hiyo.
Hebu mpe na ile silazimishi kupendwa.
Sawa.
Wale ambao maana wewe mtu mwanaume unajua kuna watu wanahangaika sasa hivi kwa waganga, wanatafuta kupendwa. Sasa wewe ushapendwa bado unaleta istizai. Sasa ukileta istizai zako ukikutana na bwana Omar Sosha anakuambia silazimishi.
Na sasa hivi kina mama mmecharuka.
Mimi nawe bye bye, japo nilikuzoea.
Habari ndio hiyo.
Ukipenda we ni sabai, usipopenda potezea. Mimi nawe bye bye, japo nilikuzoea. Ukipenda we ni sabai, usipopenda potezea. Laiti ungekuwa umetosheka na penzi langu, ungesema mapema ningetulia nifanye yangu. Maudhi yamenichosha, ni bora tumevunja penzi.
Wewe
Kilicho chema huwa ni chema, wala
Kilicho chema huwa ni chema,
tuishie hapa kabla sijaondoka na Omar.
haki fanyiwi mizizi.
anyiwi fitizi. Ai!
Leo najivua gamba na
Nawachia wenzangu.
Asante sana bana, inatosha. Muda umeenda sana.
Chezea.
Katisha jetisha.
We anachaje kutisha?
Sasa
Oh, Omari mtumbadi kuliko Majei.
Hapo sasa tunaipiga hii kwa Kiroboto hii. Hii live inapigwa.
live kabisa.
Mimi nawe bye bye, japo nilikuzoea.
Sasa niwaambie tu watu kwamba hizi burudani pia wenu kwa raha zake pia utazipata kwenye chumba cha Mwari kesho kwa raha zao. Twende na jambo la Kiroboto.
Sawa, tunaendaje?
Kiroboto na jambo lake hapa jamani. Kitu kipya.
Jamani,
Mimi mwenyewe sijakisikia.
wasikilizaji jamani, jambo jipya naomba mlipokee Kiroboto. Haya sasa, mapenzi gani? Kitu hicho Kiroboto featuring Aisha Mtamu. Mambo ndo kama hivyo, kwa naomba mashabiki, wasikilizaji, karibuni.
Tupe vionjo kwanza kabla tujasikia.
Kiroboto ni huyo. Mimi waga sipendagi kutoa ladha kamili, wasikilize utamu wote live. Yes, wasikilize utamu wote wenyewe.
Huyu Aisha Mtamo ni yule wa first class kwa wewe.
Wewe mtu upo kwenye kundi lako afu unauza swali inakuwaje?
Ai!
Ai!
Usitake radhi.
Habari nzito.
Mapenzi ya Mbezi.
Usitake radhi.
Mapenzi ya Mbezi, yes no yes.
Omari jipange.
Nimemfundisha mwenyewe ndo anajitahidi sasa hivi kidogo.
Mama yangu kwa mapenzi ya Kinondoni.
Jitahidi zaidi utanifia.
Mambo wewe yuko siasa.
Uyataka yule pale.
Umemwona mwenye mapenzi yake ya Kinondoni?
Ah, ndo yeye.
Hapo nipe kiroboto ya Kinondoni.
Kasema huko hayataki.
Huyo alisema hataki kiroboto, baadaye akawa timu yangu.
Huyu hapa, yule pale lako Kinondoni.
Si ndio huyo, kaona wengi wapi, baadaye akawa analibaruza.
Ehe.
Ah, kaanza kukubali.
Mimi namwangalia siku ile kwa jambo lenu la mama ntilie.
Ndio.
Kajificha pembeni, eti anacheza. Nikamwangalia
Kajikunja pembeni yani. Ukasema huyu ataingia tu uwanjani. Jamani, sisi kwanza tunashukuru kwa kufika hapa. Tunashukuru tena kwa mara nyingine.